Sabri Zamil Almendhry.
Mzee mmoja atukanwa na mlevi, atoka msikitini bwana. Mlevi amtukana kweli kweli, we mzee wewe mjinga kabisa, pumbavu wewe, we mzee kadha wa kadha. Yule mzee amtizama huku enda zake. Kijana mmoja amwambia, mzee yule bwana akutukana. Anasema namuona. Wasikia hiyo alisema nini? Anasema namuona na namsikia. Sasa mbona wamwacha? Anasema nikijibizana yeye yule, watu watofautisha vipi baina ya mlevi na mzima? Si tutakuwa mimi naye sawa tu. Mtu mzima na hikma. Yule anayepita kiniona mimi natukana na yeye yule bwana, atatofautisha vipi baina ya yule ni mlevi na huyu ni mzima na akili zake? Kwa hiyo achana naye, mwache, namuona namsikia, achana naye. Wacha tu. Wako watu wako namna hiyo, wana ujinga. Na kuna wengine wapenda kuchokora watu, kwambia maneno ili wewe useme ndio aanze. Nilikuwa nakutafuta, wewe ushampata. Kuna khurafi mmoja tuliangukia kuwa katika khema moja Mina kule Haji. Sasa yule khurafi simtaji, alikuwa atakapewa nafasi azungumze. Alhamdulillah, bahati yake mbaya mimi niko hapo. Nikamwambia wewe huzungumzi hapa, uzungumzi hata kwa nini wewe khurafi hapa? Unajua uzungumze, mimi ndio nitasema hapa, na mimi ndio nitasema, nani atasema hapa? Na wale waoga, wajua, msione vile waoga. Basi ni bwana ikabidi akae pale kinyonge kinyonge. Sasa sisi twenda hivyo hivyo, twenda hivyo hivyo, yuko umomo uko pale pale kalima, sisi ndo tuzungumza. Kuna akhi mmoja pia salafi pale, basi nampa nafasi na wewe zungumza, na yule wewe uzungumzi, wewe usemi, na hatuzungumzi naye, yuko pale pale, hatuzungumzi naye. Akija watu na stori zao wageuka, wamwachilia mbali na ukhurafi wake. Siku moja mmoja katika ikhwa, tukiwa katika ibada za haji, akawa yuwasema sana yule khurafi, wajua yuudhi masikio mpaka masikio yasikie udhika. Sasa mimi nasikia naudhika, lakini nanyamaza, hata simshughulikii. Hawanyamazi hao jamaa, wakisema wanena tu, wanena tu, wanena. Yule akha kashindwa kusubiri, akamwambia shekhe, wewe hunyamazi wewe? Wale wazee walikuwa pale, afadhali bwana umwambie da, sisi pia tuudhika bwana, sema tu, watu hawezi kulala, hawezi kupumzika, sema tu na sauti ya juu. Basi yule bwana akasema, ilikuwa na watafuta tu hapo, umeelewa? Majahili wako hivi. Nilikuwa natafuta. Sasa yeye akaona anichanganye na mimi, na si mimi nilisema. Kona hii ndio fursa, sababu si mwenzangu, sahibi yangu, wacha anze nyinyi hivi, nyinyi hivi. Na yule sahibi yangu alikuwa yojua kutupa ngumi vibaya sana, na mimi namjua, na yuko ubavuni mwangu. Kashika ngumi hivi ataka kumpiga, nikamshika mimi yule mkono, nikamwambia nishakuelewa, fanya subra, nyamaza, mwache sema. Yachemka, nikamwambia hebu tutoke. Tukatoka kwenye khema tukaenda zetu nje. Si bwana kaonekana mjinga na wale wazee pale waliko pale, tenti nzima, mbona huyu jamaa hana adabu? Wale wenzake hawakumjibu kitu, wameondoka wakamwacha yeye, endelea kusema tu kelele tu, akabobokwa akabobokwa, hata habari hatuna. Huwa yawaumiza watu wajinga, ukiwanyamazia yawaumi kuliko kuwajibu. Wewe hujui tu, lakini Allah ana hikma kubwa sana kutuelekeza sisi tutafute amani, wachana naye. Wakati mwingine kunyamaza kwako kwa muumiza mjinga kuliko kumjibu, sababu yeye atakaujibu ili aongeze, manake ni toni ile, kila ukijibu yuongeza, na wewe humshindi katika ujinga wake. Bas, na hii sura ikaonekana kwa kumbe huyu jamaa tabia zake si mzuri, hakufanywa kitu kibaya, ameambiwa tu na kelele, basi nyamaza. Na kweli waliweza kusema kweli, lakini alikuwa na kelele. Basi kuambiwa hivyo bana, si uache kelele, manake hapa si pali pako tu, pali pa watu wengi wakaa hapa.
Huwezi kwenda mahali pa public hivi kisha ukafanya unavyotaka wewe. Si kwako peke yako, na ndugu zako pale uko pamoja na wewe. Lazima uheshimu. Na kila mtu mpe nafasi yake. Kwa hawa watu ni wakuu kunyamaziwa. Waweza kukutukania wewe, waweza kumwona mtu yuko tu pale, kumbe alikuwa yuko kutafutia wewe sababu. Sasa na wewe ukimpa sababu tu akazidi kukutusi, kukutupia maneno, haina haja, wewe ondoka tu pale mahali. Yaumiza, lakini ondoka tu. Na hasa ukiwa kwa mfano katika ibada kama ibada ya hija, nyamaza kimya, ondoka, chunga ibada yako. Maana pale wewe waweza kufyetuka, ukapandwa na hasira, ukafanya mambo ambayo si sawa, ukaingia katika mpaka kufanya i'tidaa, ikakufikishia katika kuharibu ibada yako. Haina haja. Wallahu almusta'an.